Alhamdulillah, kwa kweli Mwenyezi Mungu ni mwema sana. Ameweza kunipa nguvu tena ya kuweza kufika ofisini kwangu, kwani kwa nimepakumbuka sana jamani. Mnaendeleaje hapa? Jamani, nawashukuruni sana kwanza kwa kutoa muda wenu kuja kunisalimia kule hospitali, kwa kuniombea. Najua mliniombea ili niweze kuwa vizuri, ili niweze kurejesha afya yangu. Nawashukuruni sana jamani wote. Hakika nyie ni watu wema. Mwenyezi Mungu awabariki.
Ni kweli kabisa Sofia, Mwenyezi Mungu ana mipango mingi sana. Hakika sisi sote njia yetu ni hiyo hiyo. Tunapopata mitihani ya afya, mitihani mbalimbali, ni Mwenyezi Mungu pia anakuwa anatukumbusha uwepo wake na anatukumbusha pia akatuleta duniani kwa lengo gani. Sofia, mimi furaha yangu pia ni kuona wewe umetoka salama katika kipindi kile kigumu, na nakupongeza sana kwa kuwa ulishikamana na Mwenyezi Mungu na ulisimamia imani yako, na mpaka sasa tuko pamoja kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Ni furaha yetu sote kuona Sofia upo tena ofisini nasi, uko pamoja nasi tena katika shughuli za kujenga taifa letu. Tunakukaribisha sana madam katika kampuni yetu pendwa, katika ofisi yetu.
Asanteni sana jamani. Ehe, vipi za huko nyumbani? Mipango yako, malengo yako na kazi unavyoiona vipi, vinaenda sawa kweli?
Sofia, naweza kusema kwamba mambo yangu yanaenda vizuri sana alhamdulillah. Na kuhusu mipango na kazi yangu jinsi ilivyo, naona kazi iko vizuri sana. Wakati mwingine naweza nikawa natumia fursa nyingi nyingi za muda na upata kwa ajili ya kukushukuru, kuniamini na kuniweka kwenye kampuni yako kubwa kama hii. Lakini Sofia, kuna changamoto moja ambayo mimi imenikumba, lakini siwezi sema ni changamoto, lakini ni hatua ya makuzi. Sofia, nahitaji nioe. Nimepata mwanamke ambaye naona kama tunaendana na sifa zetu zinaweza zikawa za aina moja, kwa sababu tumepitia changamoto mbalimbali za wazazi upande wake, lakini naona kama mchumba wangu yuko pamoja na mimi na ananiunga mkono kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hivyo nahitaji kuoa Sofia.
Oh, habari njema, hongera sana Omar. Unajua unapooa unakuwa umetimiza nusu ya dini. Na kwanza ukishaoa tu kuna heshima fulani hivi inakuwepo. Yaani inakuwepo heshima kwamba huyu hapo ni mume wa mtu, sio msela msela. Yaani unajua mtu ukiwa hujaoa na kuchukua tu mtu kama msela fulani hivi, lakini hapo unakuwa umeipata heshima fulani. Hongera sana Omar. Vipi huyo mchumba wako? Ni wa humu humu au umemtolea mbali? Kwanza mimi namfahamu kweli? Na jina lake nani? Anaitwa nani huyo mchumba wako?
Sasa bwana Kibwana, kuna kitu nataka nikwambie. Kwa sasa kuna vitu naona haviko sawa upande wangu, lakini sio upande wangu tu, naweza nikasema haviko sawa upande wetu pia. Kwa hiyo nakupa jukumu moja Kibwana, kwa sasa nahitaji uwe msiri mkubwa sana sana, kwa sababu wewe ndio unasimamia mambo yangu. Iwapo ukienda kwa kuropoka ropoka, Kibwana, hatutoelewana. Nadhani unanifahamu pia. Kuna watu wananifuatilia, na hata kama hawanifuatilii, nahisi watu hawa wataanza kunifuatilia muda sio mrefu, kujua nafanya nini, naishije, matumizi yangu yakoje, mipango yangu ikoje. Sasa sihitaji jambo hili liwe wazi kwa mtu yoyote yule. Naomba uwe msiri sana kupita kiasi. Sijui kama tunaelewana. Manake inabidi ujue maana ya kuambiwa siri. Si ndio maana ya siri lakini eh? Mheshimiwa, nashindwaje kujua maana ya siri mimi? Najua kabisa maana ya siri ni nini. Unajua mheshimiwa, siri ni ya watu wawili, ni mimi na wewe tu, hakuna mwingine. Nilikwambia toka mwanzo kwamba mimi nimefanya kazi nyingi sana, bila shaka unanifahamu. Mimi ni shushushu mkubwa sana, pia ni shushushu wa muda mrefu, lakini pia mimi ni dalali mwenzako kabla wewe hujapata hii nafasi ulionayo. Kwa hiyo watu nawajua tabia zao, Nitajitahidi kutunza siri hii. Nitajitahidi kuwa nafanya mambo kwa ukimya sana. Kwa hiyo, Mheshimiwa Mkurugenzi, naahidi kwamba sintokuangusha katika hili. Wewe endelea kuniamini tu. Nitafanya kazi zako kwa uaminifu na nitahakikisha nakuwa msiri sana kwa watu na sintomwambia mtu yoyote ile isipokuwa wewe. Mheshimiwa, niamini tu. Ni hayo tu. Safi sana Bwana Kibwana. Kwa hiyo hiyo hatua tumemaliza, lakini Kibwana, kuna kitu nataka nikudokeze pia. Mbali na kutunza siri, lakini unahitajika uwe mwaminifu. Unajua Kibwana, kufikia hatua kukuamini na kufanya kazi na wewe, inabidi na wewe ujue kwamba ninakuamini. Kwa hiyo kama ninakuamini na wewe inabidi uwe mwaminifu pia. Usione sisi tunanunua magari, usione tunajenga nyumba za milioni kadhaa. Dhana tulionayo kubwa ni uaminifu. Kwa hiyo Kibwana, unatakiwa uwe mwaminifu ili tufike mbali zaidi. Wewe unufaike, mimi ninufaike pia. Nadhani unanielewa pia. Hakuna tatizo mheshimiwa, wewe endelea kuniamini tu. Mimi pia najisimamia vizuri sana kuliko unavyofikiria wewe. Mimi ni mwaminifu sana, ndio maana tunafanya kazi pamoja na sijawahi kukuangusha hata kidogo.
Aziza, awali ya yote naomba unisamehe sana mdogo wangu. Mimi ni mwanadamu, sijakamilika. Naomba unisamehe jamani. Unajua ile siku nijikuta nimepanic baada ya kumsema vibaya meneja ambaye ni mume wangu. Kwa hiyo nisamehe sana Aziza, eh? Eti mama, nisamehe. Nataka turudi kama zamani. Unajua zamani tulikuwa tunakaa vizuri sana. Aziza, umenielewa lakini mdogo wangu. Nataka mimi tuendelee kama zamani, tulikuwa tuna furaha sana. Sawa mama? Hamna tatizo dada, mimi nishakusamehe tangu siku ya kwanza. Kwa dada, hata usijali. Mimi mwenyewe naomba unisamehe sana dada yangu. Nisamehe. Lakini kuhusu mimi wala hata usijali kabisa. Unajua hata mimi nilijua hiyo si akili yako. Nimekaa naye kwa kipindi kirefu sana. Nimekuzoea sana kwa hiyo nakufahamu vizuri. Nilijua kabisa hiyo si akili yako. Lakini kingine dada, naomba ukaniombee msamaha kwa shemeji. Mwambie nilikosea kumsingizia vitu, kumsema vitu ambavyo sina uhakika navyo. Kwa hiyo dada, naomba ukaniombee msamaha eti. Eti dada, hata mimi pia ni mkosefu. Nahitaji unisamehe wewe na pia nisamehe mume wako. Sawa Aziza, nimeshakusamehe, lakini pia nashukuru kwa kunisamehe wewe, kwa sababu mimi ndo nilikuwa mkosefu mkubwa. Aziza, nashukuru sana, hata mimi pia nimekusamehe. Lakini Aziza, nilikuwa nataka nikuulize, ile siku kuna vitu uliniambia, sema tu nilikuwa na hasira. Kuna vitu uliniambia, ulisema kuwa unasikia anaongea na simu. Unaweza ukaniambia labda alikuwa anaongea na mtu aina gani? Sauti ilikuwa ya kike, ya kiume? Alikuwa anaongelea nini? Aziza, samahani lakini nataka nijue tafadhali. Naomba uniambie mdogo wangu, usinifiche kitu hata kimoja. Eti Aziza, si utaniambia kila kitu eh?
Sikutegemea kwamba, yaani sikukaa nikategemea hata siku moja mwanangu Kazola, unaweza ukafanya jambo la uhaini kiasi hicho, unaweza ukafanya jambo la dhuluma kiasi hicho, tena bila hata kumhofia Mungu wako. Yaani Kazola, unadiriki kabisa kudhulumu nyumba, unaichukua nyumba ya Juma, tena nyumba halali kabisa, unampa mtu ambaye hata hastahili, kisa tu ni mtu anafanya kazi kwako. Kama ni mfanya kazi wako na umemwona anafanya vizuri, kwa nini usimtafutie nyumba nyingine? Kwa nini usimnunulie nyumba nyingine au ukampangishia nyumba nyingine kuliko kuchukua nyumba ya mtu? Tena unajua kabisa kwamba ile ni nyumba ya Juma, nyumba halali kabisa, unampatia huyo, sijui ndo Nshomile, sijui ndo nani nani huyo. Ndio nini hicho sasa? Kwa nini unamfanyia hivi? Lakini mwenzako bado ulimchukulia mke wake, hujatosha umekuja kuichukua nyumba yake. Uone wewe ni muhaini uliyepitiliza.
Kwa hiyo baba, umekubali na utu uzima wako huu uanze kutumika kisa Juma. Yaani Juma anakulisha matango pori na umri wako, unasahau haiba yako, unajikuta unaanza kudhalilika, unaanza kuonekana ni mtu mzima ovyo, mtu ambaye hauna busara kisa Juma. Angalia baba, umri wako sasa, umri wako unahitajia ufanye vitu vingi kuliko kuanza kuhangaika na mambo ya watu. Pengine ulikuwa haujui kuhusu Juma. Juma bado nimemsamehe madeni mengi tu. Nimetaifisha nyumba yake makusudi kulingana na yale yote aliyoyafanya, na nikamkabidhi Nshomile kuwa nyumba yake halali kabisa. Sio kwamba Nshomile hastahili. Nshomile ni mtu makini kuliko unavyowaza wewe baba. Ni mtu mwema sana. Angalia sasa leo baba, na umri wako huu unaanza kuwa mwanaume usiyekuwa na mwanamke. Hivi hata jamii inakuchukuliaje? Leo hii mama wangu mzazi anathubutu kuniambia maneno mazito kabisa ambayo sikustahili mimi mtoto kuyasikia hata kidogo. Leo mama anahitaji talaka. Leo hii mama hahitaji kuishi na wewe tena. Anasema hataki kusikia hata jina lako, hataki kuiona hata sura yako. Mama amechoshwa na matendo yako. Mama akakuvumilia sana, mama akakupa wosia sana, lakini hubadiliki. Baba, angalia leo mama anahitaji talaka, na ujio wangu huu sikuja kusikiliza maneno ya Juma, isipokuwa ni ombi la mama.
Talaka tena? Hayo mambo ya talaka yametoka wapi? Bila shaka baba Kazola atakuwa ameenda kumwambia Kazola ukweli. Nahitaji nipate kitu kupitia baba Kazola. Nahitaji nipate mafanikio fulani kupitia Bwana Rajabu. Haiwezekani Kazola kataifisha nyumba yangu. Haiwezekani Kazola kachukua mali yangu. Hata kama unanidai, hata kama niliiba fedha zako. Mbona watu wanaiba kwenye makampuni mara nyingi tu? Mbona watu kila leo wanazibia benki? Mbona kila leo watumishi wa serikali wanaibia serikali? Leo iwe mimi kufanya kosa moja tu, unachukua nyumba yangu, unategemea niishije? Nichekwe, nitukanwe, niwe chini ya huyu mjinga Nshomile? Ndio unachokitaka, si ndio? Hapana, wacha nikomae na baba Kazola. Najua nitapata kitu kupitia yeye, na uhakika tu, nina uhakika.
Napenda kutumia fursa hii kukupa elimu fupi ya kuhusu maambukizi ya virusi vya ukimwi. Virusi vya ukimwi vinaweza kuambukizwa kwa njia ya vitu vyenye ncha kali, mfano sindano, wembe, kucha, midomo, mfano kama kubusiana, salamu na vitu vingine. Lakini kuna njia kubwa ambayo mtu huambukizwa kwa asilimia 95 hadi 98, ambayo ni kujamiana. Kujamiana ndo kitendo ambacho kinasambaza maambukizi kwa kasi sana, kwa kasi tena kasi sana.
Kwa hiyo
Kwa hiyo daktari, unataka kuniambia kwamba mimi ni mwathirika ama?
Hapana, hupaswi kuyachukua mambo kwa ukubwa huo kama unavyotaka wewe. Jambo hili ni jambo la kawaida sana, lakini nataka nikukumbushe kwamba mtu anapokuwa mwathirika sio kwamba ndio mwisho wa maisha yake. Mtu anapokuwa mwathirika, maana yake umepata kujitambua kwamba tayari una maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo unachukua tahadhari mbalimbali, ikiwemo kuzingatia dozi kwa wakati, kufika kupata mafunzo mbalimbali na semina zinazohusu maambukizi ya virusi vya ukimwi, kupata utaratibu wa maisha, na kupata taarifa nzuri za mlo kamili na vitu vingine mbalimbali.
Lakini pia itakapoonekana kwamba CD4 zako ziko chini, utahitaji kupata ARVs kwa ajili ya kubusti CD4 zako zipande. Lakini pia kuna kinga ya kutumia sindano ambayo imezinduliwa na wataalamu wetu hivi karibu.
Ana.
Ana ndo nini?
Wewe ni Ana, shemeji yangu kabisa. Hatujioni miaka mingi sana. Ulikuwa wapi? Ama kweli milima haikutani, lakini binadamu hukutana. Leo tumekutana tena kwa mara nyingine.
Acha longolongo, ya zamani ni ya zamani. Wewe sema shida yako. Kama unataka kukaa, njoo tukae. Sasa unavyoanza kusema mambo ya zamani, wewe yanakuhusu nini? Au mimi yananihusu nini? We njoo ukae tunywe basi.
Hamna shida. Habari za siku shemeji. Unajua ni muda sana hatujaonana. Tangu kipindi kile nakumbuka wakati huko kwa Juma mliwahi kuja na Katunzi kule bichi, na ulikuwa kuja mara kwa mara pale kijiweni kwa Katunzi, lakini sasa imekuwa ni muda sasa hatujaonana, na kuona unazidi kutakata tu, unazidi kuwa mpya. Nipe siri ya mafanikio basi shemeji. Siku nyingi lakini bado unawaka tu, unang'aa tu. Sipati picha kama akikuona Katunzi kwa sasa. Nahisi hatakubali kukuacha hata kidogo.
We kibwana, hivi utakuwa lini? Nisikilize. Nikupe kanuni za mjini. Unapokutana na mtu klabu, habari za nyumbani za chokoko. Wewe umekutana na mimi klabu, masuala ya shemeji yanatoka wapi? Ukimkuta mtu yupo kwenye starehe zake, yupo klabu anakunywa, masuala ya nyumbani yache huko huko. Wewe ilikuwa nitakuwa niite mimi Ana au dada. Masuala ya shemeji staki. Au niite vyovyote unavyotaka, lakini sio shemeji. Mambo ya Katunzi yashapitaga kitambo, yani zamani sana, hadi mimi nishasahau. Lakini kumbe bado nakumbuka. Kwa hiyo naomba uelewe, nadhani tumeelewana. Tusianze kuharibiana soko bure.
Basi mtoto mzuri, samahani.
Ehe, niambie, huyo tapeli mwenzako Katunzi yuko wapi? Siku hizi simpata hata kwenye simu, kashabadilisha na namba. Niambie anapatikana wapi? Nishamtafuta sana lakini sioni hata dalili za kumpata. Na shida naye sana. Unaweza ukaniambia yuko wapi na siku hizi ana maisha gani?
Nakwambia kwa sasa Katunzi. Katunzi yuko matawi ya juu. Katunzi humuwezi kwa sasa. Ameshakuwa high class. Anamiliki magari na majumba. Na alibahatika kumuoa mtoto wa yule bilionea. Yule bilionea aliyofariki juzi juzi. Basi Katunzi ni kama amepata kanjia fulani kamseleleko wanaita Waswahili. Kwa sasa maisha yake ni mazuri. Anabadilisha magari tu. Ni fulu kiyoyozi na ana umaarufu mkubwa sana. Lakini bado ni rafiki yangu, nashukuru juu ya hilo. Ndio maana nimekuambia kwamba kama akikuona hata sasa, sidhani kama ataruhusu uende. Kwa sababu kama unavyojua, unajua wewe na Katunzi ni watu ambao mlipendana sana, na waona ni kama watu ambao mnaendana tofauti na watu wengine kabisa. Mimi naona huko kwingine mnahangaika tu. Wewe na Katunzi nyota zenu ndo zinaendana kabisa. Au unaonaje mrembo?
Kweli? Sio ni maana ya kuendelea kuishi. Ni bora nijitundike tu. Ni bora nife. Dunia hii hainihitaji tena. Mume wangu Kelvin hanitaki tena, hataki hata kuona uso wangu. Hebu ona, kwa madhambi niliyomfanyia, kwa mabaya niliyomfanyia, ameamua kuuza hadi nyumba ili kunikomesha tu mimi na mwanangu. Sasa mimi nina thamani gani katika hii dunia? Mwanaume niliyemuona ndio kila kitu, aliamua kuniharibia ndoa yangu. Sasa hataki hata kuniona. Dani, Dani, wewe ndio umeniharibia. Nilinogewa na penzi lako, nikamsahau mume wangu. Sasa hebu ona, ona, sina hata mwelekeo na hata unitaki. Laiti ningejua.
Nishakifunga kitanzi, kitanzi hicho tayari kinanisubiria. E Mwenyezi Mungu, naomba ipokee roho yangu, nisamee makosa yangu yote Mwenyezi Mungu, sina namna, naomba unisamee sana Mwenyezi Mungu.